Sisi Mamelodi Sundowns tulichowaambia kuiweka sawa kabisa, hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatutawazuia sisi. Unaelewa Sheikh? Wakitaka wachukuae na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukamwambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale kwenye jukwaa, wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma nne? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu.